Maalum imeundwa kutoa mustakabali wa chanjo ya korona kabla ya kuwasilishwa kwa shirika la afya ulimwenguni WHO kuidhinishwa. Katibu mratibu katika Wizara ya Afya Rashid Aman ametangaza kuwa huenda Kenya ikaagiza chanjo inayotengenezwa na chuo kikuu cha Oxford nchini Uingereza.
Ulimwengu unapoendelea kupigana na virusi vya korona na kutia fora kutafuta chanjo ya kudhibiti zimwi hili, Wizara ya Afya hapa nchini imetangaza kuwa Kenya ina chaguo tatu za chanjo ya ugonjwa huu. Kati ya chanjo zinazotajwa, wizara hii imesema kuwa Kenya itaagiza chanjo ya AstraZeneca inayotengenezwa na chuo kikuu cha Oxford. Chanjo hii inaendelea kufanyiwa majaribio, matokeo yake yakiwa na uwezo wa kupigana na virusi vya korona kwa asilimia 70.
Is one vaccine which we are involved in here that is among the three vaccines that are now in the forefront in this race, the Pfizer BioNTech vaccine, the Moderna vaccine, and this ChAdOx vaccine.
The vaccine that will work best for us is the AstraZeneca Oxford vaccine. But we are not closed to that particular space only. We are in discussions with other countries, including China.
Hapa nchini watu 40 walitengwa kufanyiwa majaribio ya chanjo hii, huku wagonjwa wawili wakipewa chanjo hiyo wiki kadhaa zilizopita. Wizara ya Afya imetangaza kuwa Wakenya zaidi ya 400 watakaojitolea watafanyiwa majaribio ya chanjo hii yanayoendelezwa na shirika la utafiti la KEMRI huko Kilifi.
Looking at the possibility of being able to get any of these vaccines once they become available and tested. The interim results do indicate the level of safety and effectiveness of these.
Mkurugenzi mkuu kwenye Wizara ya Afya Daktari Patrick Amoth anasema kuwa iwapo chanjo hii itapatikana, basi watakaokuwa kwenye mstari wa mbele kuchanjwa ni walio kwenye hatari ya kupatwa na ugonjwa huu, wakiwemo wafanyikazi wa afya, wazee na walio na magonjwa mengine kama vile kisukari na shinikizo la damu.
News that has come out in the last 4 weeks or so on progress with vaccines is very, very encouraging and gives us hope that a vaccine will be available very soon. And hopefully, as a country, we will also be able to get these vaccines so that we can provide it as a priority to our vulnerable groups of people, including healthcare workers and those who are old and have underlying conditions.
Wizara ya Afya inasema kuwa vigezo vya kutumia chanjo yoyote vitakuwa ni usalama wa chanjo hiyo, uwezo wa kupigana na virusi vya korona na kuwakinga Wakenya dhidi ya virusi vya korona.
Remember, for this COVID-19, then everybody becomes a candidate who will require the vaccine. So that to that extent, we have formed a steering committee to be able to guide us in terms of which vaccine are we going to use.
Haya yanajiri huku watu 521 wakitangazwa kuambukizwa virusi vya korona na kufikisha idadi ya walioambukizwa ugonjwa huo hadi 80,169 baada ya sampuli 4,675 kupimwa chini ya saa 24. Wakati huo huo, wagonjwa 266 wametangazwa kupona na kufikisha idadi ya waliopona hadi 18,146, huku wagonjwa watano wakitangazwa kufariki na kufikisha idadi ya waliokufa kutokana na zimwi la korona hadi 1474. Huku ulimwengu ukijizatiti kutafuta tiba ya virusi vya korona, Wizara ya Afya hapa nchini inasema kuwa Kenya haitaachwa nyuma. Kisa na maana, wanasayansi kutoka KEMRI hapa nchini wanashirikiana na wanasayansi kutoka maeneo tofauti hapa ulimwenguni kuhakikisha kuwa wakati chanjo itapatikana, Wakenya watapokea chanjo hiyo. Mwangi Maina, Runinga ya TV47, jijini Nairobi.